Na mtazamaji wa Trend Sport bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na hali ya Fadlu. Ni kwamba mmegusa pabaya kweli kweli, msemaji anakuambia hivyo. Hapa tunamzungumzia afisa habari wa klabu ya Simba baada ya dabi. Bwana Ahmed Ally bwana amemkingia kifua kocha wa klabu hiyo, japokuwa ni kwamba ameshafungwa goli 5-0 dhidi ya klabu ya Yanga. Kocha huyo ni kwamba amecheza michezo minne bila kumfunga hata goli moja Yanga. Kocha huyo ni kwamba amekuwa akiwatia majonzi mara kwa mara wachezaji na pia vile vile sana sana ni kwamba mashabiki wa klabu ya Simba kutokana na matokeo mabovu ambayo yamekuwa yakiwakuta mfululizo hususan dhidi ya klabu hiyo hiyo ya Yanga. Bwana Ahmed Ally ameamua kulizungumzia hili swala kimapana zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ahmed Ally amesema kwamba Fadlu ambaye ni kocha wa klabu hiyo ya Simba ameandika hapa Ahmed Ally kwamba Fadlu tunaye na tunatamba naye, hizo ni ajenda ambazo zinaanzishwa. Unaambiwa kwamba Ahmed Ally hapa anasema kwamba hizo ni ajenda ambazo zinaanzishwa na watesi wetu kutengeneza mvurugano ndani ya Simba Sports Club. Wao wanatambua kabisa kwamba uimara wa timu yetu unaanzia na benchi la ufundi, na ndio maana unaona chokochoko za kocha ili kutaka kuondoa huo uimara wetu. Ahmed Ally alisikika akizungumza hivyo, na kama unavyoelewa kwamba Ahmed Ally ndio semaji au tunaweza kusema kwamba ndio meneja wa habari Simba Sports Club. Lakini Ahmed Ally bwana hakuishia hapo, akasema kwamba watesi wetu wanajua kwamba benchi letu la ufundi la Simba Sports Club lipo kama package kwa maana kwamba kocha Fadlu ana msaidizi wake mmoja namba moja, na pia vile vile ana mtaalamu wake wa kuchambua video, mtaalamu wa fitness na kocha wa makipa vile vile yuko pamoja naye. Kwa hivyo basi wanajua kabisa kwamba kuwa wakitengeneza chokochoko za Fadlu Davids ni kwamba akiondoka, maana yake ni kwamba linaondoka benchi zima la ufundi la Simba Sports Club, itabaki haina hata kocha mmoja zaidi ya Matola peke yake na meneja. Kwa hiyo basi mbaya, kwa hiyo basi wanajua kabisa kwamba wakifanikisha au wakifanikiwa hilo, Simba tutakuwa kwenye hali mbaya kweli kweli. Yaani mpaka tuje tutafute tena kocha, tuje tupate kocha ambaye akaaminika aje na benchi lake pia vile vile la ufundi, tayari Simba tutakuwa tumeisha poteana kwenye mashindano mbalimbali. Ahmed Ally amezungumza hivyo, semaji hilo la klabu ya Simba. Mambo ndo ya hivyo bwana yalivyo, mtazamaji wangu wa Trend Sport. Bwana, weka maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Pia unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, tukabadilishana kwenye maoni tukabadilishana mawazo pale kwenye DM. Naitwa Pablo_Montana. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.